Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu juu ya uganga wa jadi, uganga wa jadi unaohusiana na mila. Na itambulike mimi Dr. Mandoto namiliki uganga wa Kizigua. Uganga wangu mimi ni wa Kizigua, ambaye asili yetu sisi ni watu wa Handeni. Kwa hiyo nataka niwape elimu, kwanza niwape elimu watu wasiotambua uganga wa Kizigua, lakini pia niwape elimu pia watu wapate kujifunza katika mambo ya uganga kwa ujumla, namna ya vifaa. Maana uganga huu wa tiba za asili na jadi usipofanyiwa mambo ya kuweza kuwaelekeza watu, watu wanaweza wakaona tunaofanya labda ni uchawi au ni vitu ambavyo havieleweki. Na hii imekuwa hivyo miaka mingi sana, kumekosekana elimu ya kutosha kuweza kuwaelimisha watu juu ya mambo ya uganga wa jadi, watu wakapata kuuelewa, na ndio maana kunakuwa na hofu kubwa sana na kunakuwa na upotoshaji mkubwa sana juu ya uganga wa jadi. Lakini mimi Dr. Mandoto nimeona kwamba kwa nafasi yangu ninaweza kufanya vipindi vya kuweza kuwapa watu elimu juu ya uganga wa jadi. Itambulike uganga wa jadi ni yale mambo yote ya asili yanayofanyika na mambo ya mababu waliokuwa wanamiliki huko nyuma, vitu walivyokuwa wanavimiliki wazee wetu, ambao vilivyokuwa vinawasaidia wao wenyewe na vilivyokuwa vinasaidia jamii zao na vilivyokuwa vinawasaidia watu wengine ambao ni wageni waliokuwa wakifika katika jamii hizo. Na mimi Dr. Mandoto tu pia baba zangu, mama yangu wote walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakifanya tiba. Mimi nimetoka katika familia ya kiuganga na hivyo nikaona nina wajibu wa kuweza kuwaelewesha watu, kwa sababu na mimi pia ilikuwa ni changamoto kubwa sana nilipomiliki huu uganga watu kunielewa. Yaani mpaka watu kufikia kunielewa, rafiki zangu wale niliokuwa nacheza nao kabla sijakuwa mganga. Sasa nilipokuwa mganga wakawa wananiogopa, wanaona labda kama nimeweza kupata vitu vibaya, labda naweza kuwazuru, naweza kuwafanyia vitu vibaya. Lakini mpaka nilipowaelimisha mpaka wakanielewa sasa, ikawa kwamba hata mtu nikimpa pesa ndio rafiki yangu anaweza kuitumia. Nikimsaidia mtu anaweza nikampa kitu wakala. Hiyo yote ilikuja baada ya kuwaelimisha. Nikaona mimi Dr. Mandoto nina wajibu mkubwa sana wa kuwaelimisha, kama nilivyoelimisha ndugu zangu na rafiki zangu wakaweza kunielewa. Sasa nina wajibu wa kuielimisha jamii, kwa sababu najua vitu kama hivi vitakuja kwenda kwa watoto wangu, wajukuu zangu na watu wa aina mbalimbali watakuja kuvipata. Kwanza kabisa niwape elimu kwamba uganga wa jadi na tiba za asili zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ukizungumza uganga wa jadi maana yake ni vitu kama hivi nilivyo navyo hapa mbele. Ina maana utazungumza mapembe, utazungumza mizimu kama hii iliyoachwa, utazungumza mambo ya tunguli kama hizo, utazungumza vitu vya aina mbalimbali, utazungumza vingira vya uganga. Ina maana ukae na kujua hivyo ndio vitu vinavyohusiana na mambo ya uganga. Ukisikia mtu ana uganga maana yake ana mizimu, ukisikia mtu ana uganga wa jadi maana yake ujue ana tunguli, ana mapembe, ana nyungu, mikia ile ya ng'ombe ambayo iliyoachwa na wazee wetu, ambao ana vioo vya kumulikia kama hivi vya kuweza kuwaona wachawi. Hivi vyote unavyoviona ni vitu ambavyo waliacha wazee wetu ambao sisi tuna uwezo wa kuvitumia. Sasa siku ya leo nataka nikupe elimu ili upate kuelewa kitu kimoja baada ya kingine. Na siku ya leo nitaanza kukufafanulia hichi kioo nilichoshika hapa. Hichi kioo ni kioo ambacho kimetengenezwa, lakini ndani ya hichi kioo na kama unavyoona huku nyuma kuna kitu ambacho wanaita hirizi. Hii hirizi ndani yake ina vingira. Vingira maana yake ni vitu ambavyo vinavyo operate hichi kioo kuweza kukifanya kifanye kazi na kiweze kumulika mambo yote ya kichawi na mambo yote ambayo ni mabaya yanayofanyiwa binadamu. Kwa mfano kama wewe utakuja kwangu mimi Dr. Mandoto, ama utakuwa labda huko, hata kama hutakuja utakuwa uko mbali, ukanieleza mimi Dr. Mandoto, mimi naona kama kuna watu wananiroga, mimi biashara zangu haziendi vizuri. Kwa hiyo mimi nitajuaje wewe kama biashara zako haziendi vizuri? Au mimi nitajuaje kama nyumbani kwako wewe watu wanakuja kukuangia? Au mimi nitajuaje kama huko uliko labda uko Mwanza, uko Mbeya, uko Shinyanga, uko Bukoba, labda mtu uko Kenya, uko Uganda, labda mtu uko Marekani, uko Dubai, uko nchi yoyote au sehemu yoyote ulipo, naweza kupata taarifa zako kupitia kioo kama hiki. Na ninachokifanya ni kwamba nitamwaga usembe, nitakuja kukuonesha kuna kitu kinaitwa usembe. Usembe nao vile vile ni vingira ambao vimesagwa vikawa kama mavumba meusi. Nitakapoyamwaga kwenye hichi kioo hapa, yani nikichukua huo usembe ambao huo usembe unakaa kwenye pembe hili niliyokushika hapa. Ndani ya hili pembe kuna huo usembe. Huo usembe tutakapoumwaga hapa kwenye hiki kioo, tutamwaga, tutasambaza hivi kioo. Tutaandika jina, herufi ya kwanza ya jina lako, herufi ya kwanza ya jina la mama yako na herufi ya jina la baba yako au jina la ukoo. Tukishaandika hapa, nikivuruga huku kuna maneno nikiyasema, sasa hiki kingira kilichokopo hapa ambapo ni hii hirizi unayoiona, ina maana moja kwa moja itavuta wewe ulipo na majina, kupitia majina niliyoyaweka hapa na ule usembe, nitaweza kukuona kupitia kioo hiki, nitaweza kuona mambo yako, nitaweza kukuona wewe mwenyewe yanayokusumbua. Na itambulike, tunapozungumza uchawi, uchawi ni roho. Uchawi si mwili. Uchawi ni vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa kiza, yaani ni vitu ambavyo huwezi kuviona wewe mtu ambaye sio mganga. Na hata mimi nieleweke, ninapokuvuta hapa sikuoni wewe kama mwili na kuona wewe kama roho.
Ina maana naanza kuona kuanzia mambo yako unavyoingia nyumbani kwako, wachawi wanachokufanyia, wanavyokufanyia kwenye biashara zako, wanavyokulisha kama umelishwa au kama kuna chale umechanjwa. Mimi nitaelekezwa na kuonyeshwa hapa nchi yoyote ulipo, sehemu yoyote ulipo. Na hata kama ukija ofisini kwangu naweza kukufunulia kioo hii hata wewe mwenyewe pia ukaweza kuona na ukaweza kushuhudia. Lakini kabla hujaona hapa, kwa sababu wewe hujafanyiwa vitu vya kiganga, ni lazima nikufanyie vitu vya kiganga, nikuague na kuna vingira niweze kukufanyia, kukuchanjia na kukupaka ili kuweza kufungua macho yako, kufungua jicho la tatu, jicho ambalo linaweza kuona hapa. Itambulike, uchawi hauna uwezo wa kuona kwa macho yako ya kawaida. Majini hauna uwezo wa kuyaona kwa macho yako ya kawaida. Wachawi huna uwezo wa kuona kwa macho yako ya kawaida. Lazima tufungue jicho ambalo liko ndani yako wewe, ambalo linatawala katika roho, ndio utaweza kuona na ndio linaloona hapa. Waganga wote ambao wamekizi vilinge saba, ambao wamepanda vilinge saba, wana nyota saba za uganga, ndio wenye uwezo wa kuweza kusoma kioo kama hiki. Hata mimi wafuasi wangu hawana uwezo wa kusoma hichi kioo mpaka niwepo mimi mwenyewe, kwa maana mimi ndio nimekizi vilinge saba, nimepanda vilinge saba vya uganga, ina maana nimekizi nyota saba za uganga, ndio naweza kufungua kioo kama hichi. Kwa hiyo itambulike, kama wewe una shida, kama wewe una matatizo, kutumia kioo hiki tunaweza tukakuonyesha matatizo yako, tunaweza tukaangalia shida zako na tukaweza kujua kinachokusumbua ni nini, moja kwa moja tukaenda kwenye kukutibia sasa, kukuondolea shida hiyo. Itambulike, mganga yote ambaye hawezi kuona shida inayokusumbua, kuitatua kwake inakuwa ni ngumu, kwa sababu katika elimu ya matibabu kitu cha kwanza ni kukiona kitu. Kama ni uchawi, uone mtu kalogwa vipi, sio kalogwa tu. Maana unaweza kuona mtu kalogwa, lakini kalogwa vipi? Ukimulika na hichi kioo kupitia jicho la tunalozungumza, nikilifungua hilo ambalo linatawala ndani yako, unaweza kuona sasa hivi vitu vinavyokusumbua wewe. Unaweza kuona sasa kama ni wachawi wameingia nyumbani kwako, tunaweza kuwaona. Kama wamefukia kitu nyumbani kwako, tunaweza kuona kitu hicho kimefukiwa sehemu gani. Alafu mimi sasa naweza kuvuta hicho kitu, na kinachotumia kuvuta hicho kitu ni hii pembe ya nakaingo. Hii nakaingo ndio inatumika katika kuvuta uchawi popote ulipo. Hii nakaingo kama nilivyokuambia, ndani yake kina kitu kinaitwa usembe. Ni mavumba, ni dawa ambavyo ni vingira vilivyosagwa vya kiganga, ambavyo vikishasagwa hayo mavumba yanawekwa hapa. Yale mavumba ambayo nimeyaweka kwenye hiki kioo, baada ya kuwa nimeshaangalia na nimefungua, nimeona uchawi unaokusumbua ni uchawi gani. Sasa nikiwa nataka niuvute huu, na wewe haupo ofisini kwangu, uko mbali, labda uko nchi nyingine, ama uko mkoa mwingine, ama upo kijiji kingine, ama uko sehemu yoyote ulipo duniani, nitakachokifanya ni yale mavumba niliyoweka hapa, nikaandika herufi ya jina lako na herufi ya jina la mama yako na herufi ya jina la baba yako au la ukoo, ndio nitachukua yale mavumba nitayaweka kwenye hii pembe humu ndani. Nikiweka haya mavumba kwenye hii pembe, kuna hii kitu inaitwa nkola. Hii nkola ukiangalia ndani ina dawa iliyokuwepo hii. Hii dawa hii nitaichukua, kisha nikishaichukua nitachukua mafuta ya nyonyo au nitachukua mafuta ya bukhuri ya shamli. Nitachukua hii dawa iliyoko kwenye hii kola nitaweka ndani ya ile pembe, ndani ya ile chupa. Nikisha koroga na hii dawa nitaimimina kwenye yale mavumba niliyoandika dawa ya niliyoandika jina lako, herufi za majina yako, jina lako la baba yako la mama yako na jina la ukoo. Nikiyaweka humu, ina maana hapa panawaka moto. Kutawaka moto mkubwa sana na kutatoka moshi mkubwa ambao huo moshi na huo moto unakwenda moja kwa moja kwenda kuvuta vile vitu na vinaingia humu ndani huko vilipo. Nchi yoyote, sehemu yoyote ilipo, nina uwezo wa kuvivuta, na vitu hivyo nikishavivuta ndio nikivimwagia mapoza. Mapoza ni nini? Mapoza ni dawa pia ambayo unachukua huu sembe uliokuwa ndani ya hili pembe nachanganya na maji, alafu namwagia vile vitu ambavyo vilivyotoka humu, moja kwa moja vinabadilika kuwa ni vitu halisia unavyoweza kuviona kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo kama kulikuwa na uchawi, labda ulifukiwa vitu pale, labda ulinyolewa nywele, labda ulikatwa kucha, labda ulichukuliwa nguo yako ya ndani ukaenda fungwa kizazi, labda ulichukuliwa mchango wa biashara yako ukaenda kufukiwa kaburini, tuna uwezo wa kuuvuta huko huko uliko na tukauvuta kupitia pembe hii ya nakaingo. Pembe hii ya nakaingo ni nini? Pia natakiwa kuelewa. Hii nakaingo ni pembe ya mnyama ng'ombe. Hii ni pembe ya ng'ombe, lakini ng'ombe huyu ni ng'ombe aliyochinjwa siku ya tambiko. Tambiko zile waliotambika wazee wetu, siku ya kwanza unazaliwa mkoba huu niliokuwa nao, kwa sababu itambulike kila mkoba uliokuwa nao kuna siku uliokuwa umepatikana siku ile ya kwanza. Kwa hiyo mkoba huu niliokuwa nao mimi siku ile ya kwanza kabisa wakati unakabidhiwa kwa waliochukua wazee wangu, kwa sababu mkoba huu mimi nimeurithi kutoka kwa wazee wangu na nimerisishwa pia na hiki kitu unachokiona nimekishika hapa. Ina maana ng'ombe aliyochinjwa siku ile, wakati huu mkoba ndio unaamshwa nguvu zake, ndio pembe hii unaitumia maisha yote. Hata mimi pembe hii siwezi kuibadilisha, nitaitumia mimi, wataitumia watoto wangu, wataitumia wajukuu zangu, na itaendelea kusafiri miaka na miaka. Nilichoongeza mimi ni hii kola tu, hii ndio nimeongeza mimi, kwa sababu hii dawa ya umu ya usembe ilikuwa iko kwenye kola ambayo ilikuwa ni ndogo sana, ilikuwa ni kola ndogo. Kwa hiyo mimi wateja wangu ni wengi, ile dawa ikawa kila muda inaisha. Kwa hiyo ndio maana nikaitengeneza kola kama hii, nikaiweka kwenye kola aina hii. Kwa hiyo nilichokiongeza mimi katika pembe hii ni hii kola tu peke yake hii ambayo nilichukua ya baharini. Mwanzo kabisa wa hii pembe kulikuwa kuna kola ambayo sio ya baharini, ilikuwa ni wale konokono ambao ni wa nchi kavu, ndio ilikuwa imewekea hii dawa. Sasa ilikuwa ni ndogo.
Kwa hiyo mimi niliiboresha, nikaiweka hii pembe, nikaifunga hii kola. Kwa hiyo itambulike, tukifanya hivyo tuna uwezo wa kuweza kukusaidia popote ulipo, uko nchi yoyote, Marekani, uko Dubai, uko Burundi, uko Rwanda, uko Somalia, popote ulipo kwenye hii dunia, uko Dubai, popote pale tunaweza kukusaidia, ili mradi tu tupate majina yako, jina lako la baba na la mama na jina la ukoo wa kwenu. Tukiweka usembe uliokuwepo humu, tukiweka hapa, ina maana tuna uwezo kuandika hayo majina na tuna uwezo wa kukuangalia kinachokusumbua na tukafanya hicho nilichokuelekeza. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii ya Mandoto ili uendelee kupata elimu, kwa sababu naweka elimu nyingi sana kwenye channel hii. Naweka mambo ya dawa, namna ya kujitibia mwenyewe, naelekeza waganga wenzangu namna ya kuamsha uganga wao, naelekeza waganga wenzangu wafanyeje ili waweze kuwasaidia watu wengine, nawaelekeza waganga wenzangu namna ya kuweza kufanya ili wateja wao wafanikiwe. Lengo langu ni kutaka kuhakikisha uganga unapata heshima yake katika huu ulimwengu. Lengo langu ni kutaka kuona kwamba uganga tuliokuwa nao unaweza kufanya nguvu kama ulivyokuwa umekusudiwa, uweze kuwasaidia watu. Lengo la uganga ni kuwasaidia watu ili wapate kuondokewa na matatizo yanayotokana na uchawi. Lengo la dawa ni kuweza kuwatibu watu, kuondolea magonjwa waliokuwa nayo. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini kama una shida yoyote, nchi yoyote, sehemu yoyote, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.